Ikielezwa namna ya kutokea kwa tukio hilo na baadhi ya viongozi wa msikiti Salama, wamesema waumini hao walishukiwa na tenki wakati wakiendelea kujitoharisha pembezoni mwa tenki kuliko na koki za maji kwa ajili ya maandalizi ya kufanya ibada.
Ilikuwa ni jana mnamo saa 1 jioni, watu wakiwa wanaswali ndani ya msikiti, wengine wakiwa wanaswali, wengine wanatawadha. Hapa kwenye Kulataini palikuwa na watoto na watu wanne, mkubwa mmoja na watoto watatu. Mtoto mmoja alipondwa na hilo kulataini, baada ya kupasuka akawa amepasuka kichwa na kuvunjika mguu wa kulia, lakini pia hata uso wake ulikuwa umepasuka, ikapelekea umauti wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mimi nimeingia msikitini, nilivyoingia basi kabla sijahirimia swala nikashtukia huku nyuma bomu kama bomu linalipuka, na nilivyogeuka kupitia dirishani pale nikaona maji yako juu. Kwa hiyo na mimi nipiga kelele na kutoka nje haraka, kukuta bomu lile birika lote limesambaa na watu wengine wamekandamizwa na tofali hizo.
Toka kaja katoto kuniambia, nani, Bibi Saidi, mjukuu wako huku kafa, kapondwa huko msikitini pale wanaposhikia udhu saa 1 hiyo. Basi ndo nikaondoka moja kwa moja kwenda hapo msikitini, kweli kwenda kukuta ndo ilotokea.
Akieleza sababu ya kupasuka kwa tenki hilo, imamu wa msikiti Salama Shaabani Mabula amesema
kama kwamba ilikuwa na nini wanasema ime crack. Kwa hiyo lakini sisi tulikuwa tunaona kama iko fresh tu.
Jeshi la polisi lilifika katika eneo la tukio na kuruhusu mwili wa marehemu kuzikwa, huku wengine watatu wakiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa Tabora Kitete. Ali Kasheshi, EATV, Tabora.